Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo na ripoti kutoka mtaa wa Nzuguni uliopo hapa mkoani Dodoma. Nimekuja kuzungumza na Rehema Mongi mwenye umri wa miaka 38. Yeye ni mke wa Juma Maganga mwenye umri wa miaka 45. Juma Maganga ni dereva wa lori ambaye tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu 2025 alipata majanga akiwa Juba, Sudan, ambapo alimgonga mwanajeshi ambaye alikuwa anaendesha pikipiki na kumsababishia kifo papo hapo. Baadaye alishikiliwa na polisi wa nchi ile na familia ilifika na kutaka walipwe fidia. Mwanzoni walitaka walipwe milioni 100, lakini kwa msaada wa mwanasheria ambaye alipatikana kwa msaada wa mama mmoja pale nchini Uganda, alipambana kuwaomba familia ile ipunguze gharama hiyo ya faini na wakakubali kupunguza mpaka kufikia milioni 72, wakimaanisha milioni 36 ya dereva na milioni 36 ya mmiliki wa lori. Na milioni 72 ikitoka, basi lori na dereva wote wataachiwa. Lakini sofa mpaka sasa hakuna pesa yote ambayo imetolewa, sio mmiliki wala dereva ambaye ametoa hiyo fedha. Yeye mmiliki anasema yuko tayari kusamehe gari baki huko, familia ikipambana ikipata milioni 36 basi watamtoa ndugu yao. Nimekuja hapa kuzungumza na mke wa Juma na amezungumza vitu vingi sana, kubwa akiomba support kutoka kwa serikali na wananchi kwa ujumla, kwa sababu familia haina kipato kabisa, hali yao ni duni, na yeye dereva ambaye amepata majanga hayo na yuko gerezani kule Sudan ndiye ambaye alikuwa msaada wa familia hii. Kwa hiyo hawana msaada wote mwingine. Kumbuka kwamba licha kwamba anatakiwa milioni 36, lakini anatakiwa fedha kila siku kwa ajili ya gharama za chakula akiwa gerezani, gharama nyingine mbalimbali za matibabu na vitu vingine mbalimbali kama hivyo. Kwa hiyo karibu dola 100 kwa siku inatakiwa itumwe kule alipo. Familia imeamua kuomba msaada, isaidiwe iweze kupata milioni 36 waitume kule na ndugu yao atoke aje kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Mimi ni Bakari Chijumba na sasa nikupeleke ili ukamsikie mke wa dereva huyu akizungumza kwa kina kuhusiana na hili. Na hapa ndipo nyumbani kwa Maganga. Hii ni nyumba ambayo unaona kuanzia kule mpaka huku wako wanapambana kuijenga. Hao ni ndugu zake na huyu ndiye mkewe ambaye nataka kuzungumza naye kwa kina kabisa kuhusiana na hili.
Mume wangu mimi amepata matatizo Sudani ya Kusini, Juba. Aligonga mtu alikuwa anaendesha bodaboda akafariki. Baada ya hapo, wananchi wenye hasira kali walimshambulia na kumpiga sana. Aliumia kichwani, mgongoni na goti. Alishonwa nyuzi 7 kichwani. Baada ya hapo walimpeleka kituoni kule kule Juba. Alivyofikishwa Juba baada ya siku 2 ndo akatupigia simu kutupa taarifa kwamba amepata ajali, yupo kituo cha polisi na kunatakiwa pesa za kumtoa kituo cha polisi kumpeleka magereza. Baada ya hapo akasema kwamba anampigia bosi wake simu hapokei, kwa hiyo tufanye mawasiliano na bosi wake tumwambie kwamba amepata ajali. Nikampigia bosi wake simu nikamueleza. Bosi wake akasema kwamba taarifa alikuwa hajazipata na simu kubwa ameiacha nyumbani. Akifika nyumbani atawasiliana naye. Ilikuwa saa 4 asubuhi mpaka jioni saa 12 hakuwa amemtafuta. Ikabidi niende kwa bosi wake. Kazini kwake sikumkuta, nikaenda nyumbani kwake. Nilivyoenda nyumbani kwake sikumkuta, nikaelekezwa kwa wazazi wake. Nikaenda kwa wazazi wake nikawakuta wazazi wa ile bosi. Nikawaelezea, wakasema mbona taarifa tunayo, hata bosi wake mwenyewe anayo taarifa kwamba amepata ajali na kuna pesa zinatakiwa. Kwa hiyo ndio yuko kwenye mchakato wa kutafuta pesa kwa sababu hali yake sasa hivi sio nzuri, amefilisika, ameyumba sana kiuchumi, ndio maana tunaona yupo kimya. Kesho yake tena tukapigiwa simu kutoka huko Sudani. Analalamika kwamba hali yake sio nzuri, afya yake sio nzuri, vidonda vinaharibika na kule kuna joto sana, tujitahidi hiyo pesa ipatikane aweze kutolewa kule apelekwe magereza.
Ajali ilitokea lini? Tarehe ngapi? Mwezi gani? Mwaka huu gani?
Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu 2025.
Mwaka huu 2025. Alikuwa anaendesha gari aina gani?
Lori
Okay, na yule dereva alifariki hapo hapo wa bodaboda.
dereva alifariki hapo hapo wa bodaboda. Sasa akasema tujitahidi hiyo pesa ipatikane ili aweze kutolewa kule apelekwe magereza, kwa sababu magereza ndo sehemu salama kwake. Bosi akasema kwamba yeye ameshatuma, ametuma milioni 1. Basi nikamrudishia ujumbe kwamba bosi wako anasema amesha kutumia pesa, ametuma milioni 1 kwenye simu ya yule polisi. Polisi alivyoulizwa akasema yeye pesa hajaipata. Baba mkwe wangu akaenda kwa yule bosi, akamwambia mbona kule pesa haijapatikana, yani haijafika kule. Akamuonyesha muamala kwamba mimi pesa nimeituma. Basi akasema kule pesa haijapatikana, ikabidi tuchange familia, ndugu niwashirikishe, tukawa tumepata 750,000 tukawa tumeituma kule kwa ajili ya kumtoa lock up kumpeleka magereza, gharama za mafuta na eskoti na chakula cha wale askari watakaompeleka kule.
Ajili ya nini?
Bakawa baada ya siku mbili tulivyotuma pesa hawakutujibu chochote kile. Baada ya siku mbili tukapata simu kwamba ameshatolewa lock up, amepelekwa magereza, lakini hajapata huduma yoyote ile ya hospitali kwa sababu pesa tuliyotuma ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo tunatakiwa tutume tena pesa kwa sababu ya matibabu. Kule hawana utaratibu wa kumtibia mahabusu, ndugu zake ndo wanatakiwa wamhudumie. Baada ya hapo nikawaambia tena ndugu kwamba kule kuna pesa inayotakiwa kwa sababu ya kumpeleka hospitali, hali yake sio nzuri. Tukachanga tena tukatuma 60,000, akapelekwa hospitali akafanyiwa matibabu. Baada ya siku mbili akatuambia kwamba hali yake ni nzuri, anaendelea vizuri kiasi, ila kule pia hawana utaratibu wa kumhudumia mahabusu swala la chakula. Inatakiwa tena ndugu ndo tuhangaike kupate pesa za kumtumia yeye kule ya chakula. Na kule alikuwa na mtoto wetu wa kwanza ambaye ndo kama tandiboi wake. Yeye ikabidi atolewe kule magereza, awe anapita kwenye magari ya Watanzania kule wanaoendesha malori ya kuomba msaada ili aweze kumsaidia baba yake kule. Siku akipata anapeleka, siku akikosa basi. Na huku tukawa tunaendelea kumtumia pesa, bosi kutumwambia anasema atatuma, atatuma, baadaye nitatuma, lakini inakuwa kimya, hatumi pesa. Ndo wale ndugu wa marehemu wakaenda magereza kule baada ya wiki moja kupita, wakakaa kikao na polisi, wakasema kwamba wanataka walipwe fidia ya huyo ndugu yao aliyefariki. Alienda baba wa marehemu na mjomba wa marehemu, wakasema kwamba ameacha wake watatu, ameacha na watoto 7, na baba yake na mama yake ni wazee, hivyo wanatakiwa huduma. Wale wake zake wamesema wanataka ng'ombe 31, na watoto pia wanasoma, wanatakiwa ada na mahitaji mengine, na wale wazazi pia walikuwa wanamtegemea mtoto wao kwa kila kitu, kwa sababu alimsomesha kwa shida, alikuwa ni mwanajeshi na yeye ndo wa kwanza kuzaliwa kwao.
Mama mwanajeshi kweli pikipiki sio kwamba alifanya biashara, alikuwa tu anatembea nayo.
Anasema ile pikipiki alikuwa tu anatembea nayo na alikuwa ana bastola. Bastola ile imevunjika, inatakiwa ilipwe, na pikipiki inatakiwa ilipwe, na pia inatakiwa hela ya msiba tulipe sisi, na hela ya mbaini pia tunatakiwa tulipe. Wakawa wamewaomba, wakamwambia kwamba hiyo ni ajali, ni bahati mbaya. Akasema kule hakuna bahati mbaya, mila na desturi ukimgonga mtu ni lazima ulipe ng'ombe 31. Kwa hiyo yeye atatoa ng'ombe 51 kwa sababu yule ameacha wake watatu na familia. Kwa hiyo baba mtu atapewa ng'ombe 10, mama ng'ombe 10, na wale wake zake watagawana hizo ng'ombe 30, kila mtu ng'ombe 10 10, Alafu ile moja ni kama yule marehemu aliyeondoka, yani ya kufanyia mila. Ndio akawa amepiga hesabu jumla, ndio ikaja kwa huku Tanzania tukaambiwa hela za huko Sudani, yani ni milioni 213 za kule nanili.
Za huko ambazo mlivyozibadilisha huko zikawa shilingi ngapi?
Kwa huku zilipobadilishwa ikatoka ni milioni 100. Basi wakawa walitupa masaa 24 kwamba tuwape majibu kuhusu hiyo pesa, la sivyo kitakachotokea yani tusilaumiane, ila hawakufafanua kwamba ni kitu gani kitakachotokea. Nikawa nimewapa ndugu taarifa, nikamuuliza na bosi wake. Bosi wake akasema yeye uwezo huo hata kuwa nao, kama wanaweza hao wachukue tu hiyo gari, yeye wamwachie. Wakasema hawataki gari, wanataka wapewe pesa taslimu. Ndo vile vitu vikawa vimepigiwa hesabu kutoka vitu kuwa pesa, ndo ikawa imekuja hiyo pesa inayotakiwa. Na kule kila wiki tunatakiwa tutume $100 kwa ajili ya matumizi ya kule. Huyo dada tuliyemkata huko kwa kutusaidia kuwahudumia anataka tumpe $100 kwa sababu ya chakula, na sehemu alipo kwenda magereza nauli ni 20,000 kila siku, 20,000 ya Uganda, kwa sababu huyo mtu anaishi Uganda. Kwa hiyo kwenda asubuhi nauli shilingi 5,000, kurudi shilingi 5,000, na jioni 5,000, kurudi shilingi 5,000. Na ukifika getini unatakiwa ulipie paundi 3 kwa ajili ya kupeleka chakula. Kama hauna unarudishwa na chakula.
Dada ni Mganda mliompata.
Huyo dada tuliyempata ni wa huko Uganda.
Na kutoka Uganda anaenda Sudan.
Anatoka Uganda anaenda Sudani. Basi mwanasheria huyo dada ndo akawa anatutafutia mwanasheria, mwanasheria akaenda kuongea na hiyo familia. Ndo wakasema mwisho wao kabisa wamepunguza, tunatakiwa tulipe milioni 72 ya Tanzania. Katika hiyo milioni 72 ni yeye pamoja na gari. Mshtakiwa namba 1 ni Juma, mshtakiwa namba 2 ni Gabrieli Kiliki ambaye ndo mwenye gari. Ameshasomewa shtaka mara 2, mwenzake yeye hayupo. Basi wakasema kwa kuwa bosi yeye hana ushirikiano wowote na ameitwa mara nyingi mahakamani haonekani, ile hela imegawanywa mara 2. Juma yeye alipe milioni 36 na bosi alipe milioni 36 ili waweze kumwachia. Na ile familia ikasema hao wapo tayari kupokea hiyo milioni 36 waachiwe na hiyo gari mpaka pale bosi atakapokuwa tayari kufuatilia gari yake ndo ataifuatilia.
Mpaka sasa mmefikia wapi kwenye milioni 36?
Mpaka sasa hakuna tulipofikia zaidi ni kwamba ndugu wanachanga pesa, inaishia tu kwenye kutuma pesa ya chakula basi, kwa sababu hela yenyewe ya chakula ni nyingi. Kila wiki ndio kama hivyo tunatuma 250,000 kila wiki, 250,000. Kwa hiyo hela ikichangwa yote inaenda kwenye chakula. Basi ndo kawa sema kama bosi tumeonana naye, tumekaa naye kikao, lakini tunaona ushirikiano wake kwetu sisi ni mdogo, yani hana ushirikiano wote kuhusu patikana kwa hiyo pesa ili mkeze kutoka kule. Mpaka sasa hivi hatuna pesa yoyote, na madereva wenzake pia wanasaidia kutuma tu pesa za matumizi ya kule. Ijumaa tarehe 11 atapelekwa mahakamani, na kule mahakamani yule mwanasheria anataka tumlipe $1,000 ndio aweze kusimamia hiyo kesi. Hizo siku zote zilizopita tulishindwa kumlipa mwanasheria, akawa anasimama peke yake, akisomewa shtaka hawezi kujibu, wanaahirisha. Tarehe 2 pia akasomewa shtaka akashindwa kujibu kwa sababu haelewi lugha ya kule Sudani, kesi ikaahirishwa. Akaambiwa hiyo Ijumaa tarehe 11 ambayo ni kesho awe na mwanasheria na mkalimani. Mwanasheria ndio hivyo anataka $1,000, pia tumeshindwa kumlipa, na anasema kwamba kesho akipandishwa tena mahakamani kusipokuwa na mtu wa kumsaidia anaweza akafungwa.
Unapoona nyuma yangu kuna nyumba ambayo Alipambana pambana Bwana Maganga na kufanikiwa kuijenga ingawa bado haijakamilika, na baada ya kushindwa kabisa option, waliona kwamba ni bora waiuze hii nyumba ama waite benki waje kufanya tathmini, basi wape mkopo. Benki ilikuja kufanya tathmini kwa sababu nyumba haijakamilika, wanasema hawezi kuwapata milioni 10. Kwa hiyo bado familia imechanganyikiwa kuhusiana na hilo.
Yaani mpaka sasa hivi hatuna hatua yoyote zaidi ya kikao cha familia. Ndugu wakawa wanasema tuuze nyumba pesa ndio ipatikane, au tuende benki tuweke bondi tupate hiyo pesa aweze kutoka. Alivyokuja mtu wa benki kuja kuangalia akasema hata milioni 10 yenyewe hatuwezi kupata
Pai
kwa hii nyumba.
na maisha ngapi hapa?
Hapa nipo mimi, mdogo wangu na watoto wangu wanne.
Na ngapi jumla?
Jumla tuna watoto sita. Huyu ambaye yupo Sudani, mwingine anaishi mjini, wanne ndo naishi nao hapa.
Tangu tatizo limetokea maisha yamekuwaje kwa sasa?
Maisha yamekuwa ni magumu sana.
Una ombi gani sasa kwa Watanzania wakutazama sasa hivi, viongozi wa serikali, balozi mbalimbali, ikiwemo balozi ya Sudan ambaye inahudumu Sudan by the way, na watu wengine wote ambao wanatazama?
Nilikuwa naomba wanisaidie nipate msaada wa kisheria, msaada wa pesa, waweze kusaidia mume wangu aweze kutoka huko alipo, awe huru aweze kuendelea na majukumu yake. Ndiyo.
Sasa jaribu kuwasiliana na mamlaka yote ya serikali tangu tukio limetokea, au kuna mamlaka yote ya serikali imewahi kufahamu ili kukutafuta?
Ndiyo, tumewasiliana nao na nilienda Katiba na Sheria ule mji wa kiserikali Mtumba, nikawaelezea, wakampigia bosi simu, wakamuita, wakawa wamemuuliza amefikia wapi. Akasema kwamba alienda mambo ya nje, akaelezea kule mambo ya nje, wakawa wanataka dokumenti za mzigo wa WFP, wanataka pia na passport ya dereva na bima. Lakini dereva alivyoulizwa vile vitu alisema alinyang'anywa vitu vyote na passport ilinyeshewa. Kwa hiyo anasema kuanzia hapo yeye alishindwa la kufanya, hakuweza tena kufuatilia.
Mambo ya nje alisema bila vitu hivyo hawezi kuendelea kusaidia.
Yeye alisema bila vitu hivyo eti hawezi kupata msaada wowote.
Nyewe binafsi mlienda mambo ya nje, ukiacha yeye mmiliki kuambia alienda, nyewe mlienda pia mambo ya nje?
Hapana, si tulienda tu huko Katiba na Sheria.
Alikuwa anasafisha mzigo gani?
Mahindi ala ya msaada shirika la WFP.
Ah, tu hapo peta.
Alitoa hapa Dodoma kupeleka Sudani ya Kusini, Darfur.
Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa Nzuguni mkoani Dodoma. Mimi ni Bakari Chijumba.